Irene Uwoya bwana, ambaye ni msanii wa Bongo Movie, amesema kwamba anaweza kusuka nywele hata ya shilingi 1500. Tunakwambia hapa ni The Third TV, don't forget to like, comment na kusubscribe na kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Taifa Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Kupitia bwana kwenye moja interviews ambazo ameweza kufanya, Irene Uwoya ameweza kusema kwamba yeye she's a person kama walivyo binadamu wengine, apart from kuwa yeye ni star, lakini anafanya vitu ambavyo watu wa kawaida wanaweza kuvifanya. Ndio maana amesema kwamba anao uwezo wa kusuka hata nywele ya shilingi 1500. Unajua bwana, mastaa wengi wamekuwa ni watu ambao mara nyingi wamekuwa wakiwaga wanapendaga kujipandisha madau. Unakuta mtu anaweza kaulizwa labda hiyo nywele umenunua bei gani, au from the top mpaka chini umegharamia shilingi ngapi, ataanza kukwambia oh, milioni 7, mwingine atakwambia milioni 5, mwingine si chini ya milioni. Wakati ukimtathmini kwa yale mavazi, kwa zile nywele au kwa vile vitu ambavyo yuko navyo kwa wakati ule pale, hawezi kufika hata thamani ya hiyo pesa ambayo yeye ameweza kuisema. So hapa ni tofauti kwa Irene Uwoya, amesema kwamba yeye ni mtu wa kawaida na huwa hapendi kujipampisha, kujifanya kwamba yeye ni ana pesa sana au yeye ni mtu wa gharama sana. Ndio maana ana uwezo wa kusuka nywele ya shilingi 1500 ambao ni tofauti kwa star wa kibongo. Ukimkuta bwana star wa kibongo afu ukamfanyia interview ukamuuliza, basi ukute hata amesuka tano kichwa zile nywele za kwenda nyuma, atakwambia hizi nywele hata nimesuka shilingi 50,000, while hizo nywele unaweza kusuka hata bure, unaweza kusuka kwa shilingi 1500, unaweza kusuka kwa shilingi 500, lakini wao wanataka kujifanya ni watu ambao siku zote they are classic, kwa sababu tuone mastaa, wako na followers wengi, wako na blue tick pale, wako verified. Kwa Irene Uwoya bwana amepinga style hiyo hapo na kusema kwamba yeye ni binadamu kama walivyokuwa mabinadamu wengine na anao uwezo wa kufanya vile vitu ambavyo watu wengine wanavifanya. Unajua unapokuwa star bwana, sio kwamba kila kitu wewe ndio unakuwa unaweza kukimanage, au sio kila kitu unaweza kukicontrol, au sio kila kitu unaweza kuwa nacho. Unajua kuna baadhi ya mastaa ambao mara nyingi wamekuwa ni wale watu ambao wanasema sana ukweli, kama vile Gigy Money. Gigy Money bwana mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye akiulizwa swali basi waga yuko go straight na hawezi kudanganya, na akidanganya basi atakwambia oh, hapa bwana nimedanganya, hapa nimezingua. So tumekuona wadada wengi, ukimwona Diva, amekuwa ni mtu ambaye akiulizwa swali zo kitu ambacho viko unavyo hapo kwa wakati hapo umegharimia bei gani, atakwambia oh, zaidi ya milioni 5, milioni 3, milioni 2. Alafu kunakuwa na comments nyingi sana ambazo zinamkuta kwa kusema dada acha kujipampisha, dada acha kusema uongo, kwa sababu hivyo vitu ambavyo unavimiliki wewe havina hata hiyo gharama ya hiyo pesa ambayo wewe umeweza kuizungumzia. So Irene Uwoya bwana amesema kwamba yeye anaweza kusuka nywele hata shilingi 1500. So wasanii, mastaa, you have to change. Mmoja mnasema ukweli ambavyo ameweza bana kusema Irene Uwoya, kwa sababu she's a star, lakini ameweza kusema ukweli kwa kusema kwamba yeye ana uwezo hata wa kusuka nywele shilingi 1500. Tunakwambia hapa ni The Third TV, don't forget to like, comment na subscribe. Uendelee kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Taifa Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima.